Ashura, mbona unashangaa?
Jamani we baba, siwezi kuamini. Kulegea kote kule na kutetemeka, zote zile ni drama.
Ndiyo, na yote yale mie nimefanya kwa ajili yako Ashura.
Ila nimeamini kweli hizo ni mbinu za kijeshi. Yaani unajua kuigiza we baba, hakuna atakaye kukuta hapa duniani.
Nilikwambia mie Mjerumani, lazima nitafute chance tu.
Hii weekend itakuwa tamu sana kwangu.
Hakika itakuwa party after party, ni mwendo wa kumwagilia moyo tu.
Juliet ana tabia za kichawichawi sana yule dada. Ameenda kwa waganga kwenda kuniroga mimi ili niachane na wewe.
Ana wivu sana yule dada, alafu analazimisha mapenzi.
Sasa mimi nataka nimwonyeshe kwamba mapenzi sio uchawi. Hata aende akaroge Sumbawanga, mimi kwako sing'oki.
Umeniteka Rusi, sidhani kama pia kwako mimi nitatoka. Nimezama mzima mzima.
Umeniteka pia Moses.
Vipi mzee, mbona umesimama tena? Kakae pale kitandani tukuletee dawa umalizie. Daktari, mie siumwi tena, ni mzima kabisa, ngangari, sina shida ya dawa. Mzee, presha itakuwa imekupanda wewe. Tulia hapo kitandani nikuletee dawa. Daktari, mie siumwi tena, siumwi hata kidogo. Zile za jana na juzi zote zilikuwa drama zile. Mie siumwi. Drama kivipi sasa? Mbona sikuelewi? Kipi hujaelewa hapo? Mie siumwi, nimekwambia mie siumwi hata kidogo. Zile zilikuwa drama tu. Nilikuwa natafuta chansi ya kutoka pale nyumbani kuja kuenjoy na huyu dada wa kazi. Aisee wewe jamaa, vipi mbona unanichanganya akili sana? Yaani zote zile zilikuwa drama, kwa hiyo unataka chance tu ya kutoka ili uenjoy na huyu dada wa kazi aliyokuja leo, si ndio? Ni hivyo tu, si vingine. Sasa mke wako akijua, huoni kwamba itakuwa ni kesi kubwa hii? Hawezi jua chochote kile kinachoendelea. We niambie, gharama za matibabu na kulala hapa ni shingapi nikulipe mimi niondoke nikalebata?
Yaani leo itaenda kujulikana vizuri huko ofisini ni nani ananibia mume wangu, na leo nimebadilisha msuko kabisa kwa ajili yao. Yaani leo ama zao ama zangu, kwa sababu haiwezekani siku ya pili mume wangu hajarudi nyumbani, kutakuwa na mtu tu huko anamdanganya, anamlaghai mume wangu. Sasa ataenda kunijua leo mimi ni nani. Jamani bebi, usinywe sana sasa ukalewa kupindukia, maana hakuna wa kukubeba hapa, mimi sikuwezi.
Ashura, leo ni mwendo wa kumwagilia moyo mpaka majogoo, wala usiogope. Waiter, ongeza glasi. Na tukitoka hapa twenda kulala.
Sawa bebi wangu.
Oh, Mwahija mdogo wangu, karibu sana.
Asante sana kakaangu, shikamoo.
Marahaba, karibu sana Mwahija. Karibu, kaa hapo kwenye kiti mdogo wangu.
Haya, pole na kazi kakaangu.
Asante sana mdogo wangu. Vipi, unaendeleaje na hali na wewe?
Mimi hali yangu ni nzuri tu kaka, namshukuru Mungu.
Vipi, kuna jipya mdogo wangu au umekuja kunisabahi tu?
Ndiyo kaka, kuna shida tena kubwa tu. Moses hajarudi nyumbani siku ya pili, ndio maana nimekuja huku kuulizia maendeleo yake yakoje na yuko wapi.
Huyu atakuwa ameanza tabia mbaya eh? Kuna za chini chini nimezisikia hapa, ila sikuwa na uhakika sana kwa sababu Ijumaa alitoka hapa, alielekea nyumbani kwa Lucy. Ndo nilisikia hivyo, alielekea nyumbani kwa Lucy. Sasa kama wewe umefika hapa hujamuona huko nyumbani siku mbili hizi, nahisi atakuwa huko.
Kaka, huyu mwanaume mimi nimemchoka. Akirudi hapa msimamishe kazi na mwambie kabisa kule nyumbani kwangu asirudi.
Hakika itabidi tumsimamishe kazi kwanza, kwa sababu ameanza tabia mbaya mapema sana. Hata mimi sitaweza kumcontrol kwa design hiyo.
Sawa kaka, ngoja mimi nirudi kwa sababu nina ratiba ya kwenda hospitali.
Sawa mdogo wangu, usiweke stress kichwani. Kama kuna tatizo utanambia, mimi nipo.
Huyu dada wa kazi jamani, toka aende huko siku ya pili hii hajarudi. Sasa chakula atakuwa anatoa wapi?
Hapana, itabidi niende hospitali huko huko kesho ili nikaone ni kitu gani kinachoendelea. Yaani hapa ngoja ngoja huumiza tumbo. Ngoja tu niende hospitali ili nikaone mume wangu anaendeleaje. Karibu, mlango upo wazi. Ha jamani, mume wangu, karibuni, karibuni sana.
Asante sana Lazizi.
Yaani siamini kama umepona mume wangu. Njoo ukae sasa. Huyu naye mbona amependeza sana au amekuchuna?
Hapana mke wangu, nimemnunulia tu ile t-shirt siku mbili tatu kwa sababu ile nguo yake ya mwanzo ilichafuka sana, nikaona si vyema.
Halafu nilikuwa napata wasiwasi kwa sababu siku mbili zote hizi hajarudi nyumbani, sijui alikuwa anaishia njiani, sasa chakula sijui alikuwa anatoa wapi.
Nilikuwa namwagiza kwenda kuchukua hotelini kwa sababu ya kuepuka usumbufu wa kupika pika.
Sawa, ila nimekumisi baba.
Vipi Ashura, umenimisi eh?
Hapana, nimekuita hapa, nataka nikwambie kitu, nina mimba yako.
Toba!